Five contestants for this position: Godwin Mwapongo, Francis Stolla, Victoria Mandari, Tundu Lissu. Lau Masha withdrew his candidacy at the last moment, and although he stayed on the ballot, he was not considered candidate anymore. So I'll read the polling in respect of the four remaining candidates. Godwin Mwapongo polled 23 votes. Francis Stolla, 64 votes. Victoria Mandari, 176 votes. Tundu Lissu, 1,411 votes. By those results, Tundu Lissu has been elected to the position of president.
Waziri ni mtu mwenye madaraka makubwa sana. Mengine yako ndani ya katiba na mengine huwa wanajipa wenyewe. Anaweza akajipa madaraka yoyote yale anayotaka, lakini sidhani kwamba itakuwa ni jambo la busara kwake kufanya hivyo, kwa sababu TLS ni chombo cha kiserikali. Kwa kweli TLS ilivyo sasa hivi ni chombo cha kiserikali, kimetungwa. Hiki ni chombo ambacho kimewekwa na sheria ya Bunge, na sheria ya Bunge ndio inaendesha shughuli za TLS, ndio katiba ya TLS. Sasa kama katiba yenyewe ya TLS haijasema kwamba kuna watu ambao kwa sifa hizi na hizi na hizi hawafai kuwa viongozi, haijasema katiba ya TLS. Je, waziri ni nani? Waziri ni nani ambaye anachukulia madaraka ya kusema hivyo? Na ni tatizo moja kubwa sana la kudhani kwamba kwa sababu ni waziri, kwa hiyo busara zote unazo wewe, akili zote unazo wewe, wengine ni makapi, hawana la kusema wala la kufikiri. Kosa kubwa sana.